Bwana, kesho ndo Simba Day eh? Sasa moja kati ya viongozi wakubwa sana kutoka pale Msimbazi ametoa kauli moja ya kibabe ambayo binafsi nimeipenda, na kauli hiyo inaonekana ni jinsi gani ambavyo mashabiki wa Simba watafurahia mchezo ambao utachezwa dhidi ya TP Mazembe. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe na kutana notification, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, moja kati ya viongozi wakubwa, namzungumzia Crescentius Magori, ameweza kutoa kauli ya kibabe akasema hivi na nukuu: kwa jinsi nilivyomuona Rally Bwalya ya mazoezini, jinsi kocha Didier Gomes alivyokuwa anamwelekeza, basi wanasimba wawe na imani, kwani pengo la Clatous Chama lishazibika. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Crescentius Magori, moja kati ya watu wakubwa sana, kiongozi mkubwa pale Msimbazi. Anasema kwa jinsi ambavyo ameweza kumuona Rally Bwalya, mambo ambayo alikuwa anayafanya, jinsi ambavyo Didier Gomes da Rosa, nikimzungumzia kocha mkuu wa Simba Sport Club ama mabingwa mara nne mfululizo tunaweza tukasema hivyo wa VPL, yani Vodacom Premier League. Kesho wanaenda kwenye tamati kilele chao kile cha Simba Day, wanaweza kucheza na TP Mazembe. Anakuambia lile pengo la Chama basi litakuwa lishazibika. Unajua maswali yalikuwa ni mengi sana kupitia social medias mbalimbali. Of course hata sisi tuliweza kusogezea updating hizo kuhusiana na kwamba watu walikuwa wanadai, je, nani anaweza kuziba pengo la Chama? Wengi wakisema ni usajili mpya uliofanywa Pep Ousmane Sakho, lakini pia wengi wakiuliza pengo la, namzungumzia Konde Boy Luis Jose Miquissone, wakasema Peter Banda atakuja kuziba lile pengo. Sasa kumbe mambo sivyo yalivyo. Lile pengo la Clatous Chama sasa ni Rally Bwalya. Bwana, endelea kukaa na sisi kupitia Talent Online TV Update, Instagram, Facebook na YouTube. Jina moja tu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine za hapa Talent Online TV. Bye bye.